Hii ni Bonatv, jina langu ni Severin Mapunda. Hivi karibuni kumekuwa na exclusive interview ambayo imefanya rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mtangazaji wa muda mrefu kupitia Global TV Salehe Jembe, ambapo katika interview ile ikaibuka swala Haji Sunday Manara, ambapo inaeleza kwamba Haji Sunday Manara alishawahi kumtukana rais wa heshima wa klabu ya Simba, ambapo rais huyo wa klabu ya Simba amesema kwamba yeye hana kinyongo na Haji Sunday Manara licha ya kwamba ashawahi kumtukana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara ameandika hiki hapa ambacho mimi nakusomea kupitia Bonatv hii leo. Mr. Mohamed, kwa mila za kwetu na kwa utamaduni wa Dar es Salaam, mji niliozaliwa na kukulia, na kwa kuzingatia sheria na kanuni za mamlaka yetu ya kinchi, lakini kubwa zaidi kwa misingi ya imani yetu, inanipasa niseme sorry pale nilipokukosea. But ni vema mkaja tena huku mitandaoni kuyanika hayo matusi niliyowahi kuwatusi ili niwaambie samahani, otherwise ni hiki kutaka kuchafua watu tu. Inawezekana vipi mwanadamu unayejinasibu ni tajiri namba 1 Afrika kuposti mara kadhaa tena mfululizo ukimsingizia mwomba Mungu bila kuweka ushahidi? Why iwe leo? Kwa nini msinishtaki nilikutusi inbox au katika simu? Unaweza kuajiri mawakili wa dunia nzima, unaweza kutumia utajiri wako kunifunga milele gerezani. Why unakubali kusamehe mahali ulipoona umekosewa, tena hujawahi kuombwa msamaha? Hivi mimi na wewe kaka, nani anastahili kumwomba msamaha mwenzie? Ni Haji Sunday Manara anauliza hilo swala. Sitasahau nilipodhulumiwa na kuwekwa ndani kwa ajili yako, bado ulipopatikana hata soli ulishindwa kuniambia, huku ukijua sijui lolote kuhusu kuteka kwako. Ila always nilikupa heshima kubwa kama kiongozi wangu, lakini uliwahi hadi kuja hadharani kuwakataza wachezaji wako wasiniposti na ukatambia utajiri wako kwamba wewe ndio unawalipa. Sheikh, mimi ni mtoto wa kimaskini, lakini nimelizika na majaliwa yangu. Usinichafue ili upate utukufu. Why hamnishtaki kama niliwatukana? Mnatengeneza sinema upya iliyoisha miaka kadhaa nyuma, kisha hamweki ushahidi. Serikali ya Tanzania hii hii inayozingatia utu wa mtu iniache nikutusi kisha nisichukuliwe hatua? Haji Sunday Manara bado anauliza swala hili. Kaka yangu nakujua vizuri, umetafuta attention ya kuzungumziwa tu, ila usinilazimishe niseme niliyosamehe. Please, please, tajiri wa kwanza Afrika. Nimefungiwa lakini bado kutwa ni Haji. Basi hata wewe boss, kwa nini without Haji hakuna story? Trend ni mimi tu. Waomba Mungu wenzangu naweza kuwaelewa, ni njaa tu, ila sijawahi kufikiria hata wewe she usiku wote unaposti kuhusu mimi tu, halafu wai hutagi jina hili kubwa? Haji Sunday Manara bado anauliza hilo swala. Okay, my former boss, tambua kitu kimoja tu, I have nothing to lose. Nikiamua na mimi niseme chonde chonde chief. Principle yetu huku Uswazi, kuzaliwa na kufa ni ahadi ya Maulana. Ni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika andiko hili ambalo anasema yeye na rais wa heshima klabu ya Simba, nani anayepaswa kumwomba msamaha mwenzake? Jina langu ni Severin Mapunda, tuandikie ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, nasi pia tutakuwa tunafuatilia popote pale ulipo. Asante, hadi wakati mwingine.